Mbinguni kuna Baitul Maamur. Baitul Maamur, nataka uniangalie huku ukizungumza. Chukulia hii ndio Al-Kaaba, au sivyo? Al-Kaaba pale ilipo exactly mbinguni kuna Al-Kaaba nyingine ambayo malaika wanaizunguka kila siku, wanazunguka malaika 70,000, na ukishamaliza hao hawairudii tena. Kuna malaika wanamsujudia Allah, kuna malaika wanamdhukuru Allah, na siku ya Kiyama malaika watasema subhanak ma dhakarnaka haqqa dhikrik, Allah umetakasika, hatukukudhukuru inavyopasa kukudhukuru. Na wao usiku na mchana wanamdhukuru, bado wanamwambia Allah subhanak ma dhakarnaka haqqa dhikrik. Nani hao malaika? Subhanak ma shakarnaka haqqa shukrik. Wewe unamdhukuru Allah mara ngapi? Jibril ananadi, anawanadia watu viumbe wa mbinguni, huku akisema inna Allaha yuhibbu fulanan faahibbuhu, Allah anampenda fulani na nyinyi mpendeni. Fayuhibbuhu ahlu samaa thumma yudau lahu alqabul. Allah anakupenda, Jibril anakupenda, malaika wote wanakupenda, halafu hapa duniani thumma yudau lahu alqabul, halafu wekwa kabuli katika ardhi, watu wampende. Na sisi twampenda Rasulullah. Allahumma inni as'aluka hubbak, ewe Allah nakuomba mapenzi yako. Nani huyo semaye? Nabiullahi Daud. Wa hubba man yuhibbuk, na nimpende anayekupenda. Sisi twampenda Rasulullah, sisi twawapenda mitume wote, sisi twampenda Yesu au hatumpendi? Twampenda Isa alayhi salam, twawapenda mitume, twawapenda waumini, twawapenda atqiya. Wa hubba man yuhibbuk wal amal alladhi yuballighuni hubbak, na amali ambayo itanifikisha katika mapenzi yako. Jiulize tu, Allah yanipenda? Naam. Halafu jiulize kivingine, mimi nampenda Allah? Pale muadhin anaposema as-salatu khairun minan naum, mimi nainuka? Allah yuwampenda Muhammadur Rasulullah. Alipochorwa, alipofanywa stihizai, wewe uliudhika ndani. Yuendelea kwa kusema wal amal alladhi yuballighuni hubbak, na amali ambayo itanifikisha katika mapenzi yako. Allahumma ij'al hubbaka ahabba ilayya min nafsi, jalia mapenzi yako zaidi ya nafsi yangu, zaidi ya watu wangu, zaidi ya kitu chochote. Msalie Rasulullah. Malik ibn Dinar katika waja wema asema, masakin ahlu dunya. Isikie vizuri ndugu yangu, asemaje? Masakin ahlu dunya kharaju minha wama dhaqu atyaba ma fiha.
Maskini watu wa dunia wametoka duniani na hawakuonja kitu ambacho kina utamu ajabu. Qila lahu, akaambiwa, wama atyabu ma fiha, kitu gani hicho kilichokuwa kitamu kabisa duniani? Akasema mahabbatullahi azza wa jalla, mapenzi ya Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu. Asema masakin ahlu dunya kharaju minha wama dhaqu atyaba ma fiha, hawakuonja kilichokuwa kitamu kabisa. Aulizwa nkipi hicho kilichokuwa kitamu? Asema mahabbatullah. Mbedui mmoja alikuwa mgonjwa, mswalie Rasulullah. Shekhe, mtoto wetu aitwaje? Adib. Mwenyezi Mungu amjalie katika watoto wema, yeye na jamii ya watoto wetu. Atujalie sisi ya Allah, tupe sisi mapenzi ya kumpenda Allah na Allah kutupenda sisi na watoto wetu na jamii ya umma wa Uislamu. Maridha Arabi, mbedui aliugua akawa mgonjwa, hali ikawa inazorota. Faqila lahu, waliokuwa naye wakamwambia, sikiza vizuri, innaka tamut, hakika wewe unakufa. Faqal, sikia jawabu ya mbedui. Mbedui ni mtu illiterate, mtu ambaye hakusoma, au sivyo? Faqal wa aina adhhab, nimesema mimi nitakufa na nikifa mimi nendapi au nitakwenda wapi? Qalu ila Allahi azza wa jal, unakwenda kwa Allah aliyetukuka. Sikia jawabu ya mbedui, na kabla ya kusikia na kuomba mswalie Rasulullah. Qal aina adhhab, mimi nasema mie nitakufa na nikifa mimi nitakwendapi? Qalu ila Allahi azza wa jal. Qal fama karahati an adhhaba ila man la ara alkhaira illa minhu, ikiwa mwasema nenda kwa Allah, basi nakihishwa na kitu gani mimi? Kwani mimi nenda kwa yule ambaye sijaona kheri yoyote isipokuwa kutoka kwake. Hakuna kheri isipokuwa kwa huyo ambaye mimi nenda kwake, hivyo mimi nenda kwa kheri. Qalu innaka tamut, wewe wafa. Faqala wa aina adhhab, nendapi mimi? Qalu ila Allahi azza wa jal. Qal fama karahati, nichukizwe na nini mimi? An adhhaba, nende ila man la ara alkhaira illa minhu, nenda kwa ambaye kheri zote ziko mikononi mwake, mimi nenda kwema, haogopi kifo. Tulisema Abi Darda amesema wa uhibbu almauta ishtiyaqan lirabbi. Watu wanapofurahi na mambo ya dunia, fafrah anta billah, wewe furahi kuwa Allah amekuchagua kuwa wewe ni mtu wa la ilaha illa Allah. Qulu la ilaha illa Allah. Wa idha ansaw wa idha anasu biahbabihim faj'al insuka billah. Na unapowaona watu wanajipumbaza kwa marafiki zao katika maasi, faj'al insuka billah, wewe jalia pumbazo lako ni unapokuwa na Allah. Ukitaka kujua kuwa wewe una mapenzi ya Allah, jiulize, vipi uhusiano mimi na Allah? Vipi mimi mapenzi yangu na Rasulullah? Vipi mimi mapenzi yangu na Baitullah almasjid? Vipi mimi na almu'minin? Ukitaka kujua tu Wataka kujipa mtihani mdogo, vipi mapenzi yangu ya Allah? Jiulize, mimi nampenda Allah, mimi nampenda Rasulullah, mimi napenda Baitullah almasjid, mimi nawapenda muuminin. Wiki iliyopita kuliuawa watu sijui wangapi Faransa, kukakusanywa dunia nzima, twakumbushwa Gaza kumeuawa maelfu, ama zipi Salim Hadi, maelfu Gaza imepondwa pondwa, kumefanywa maandamano kwa sababu wale waliokufa kule kulikuwa na Mayahudi wanne. Zinduka, usitoe fatwa zako. Lakini dini yetu yasema usiue. Ala, sasa watoa fatwa eh? Kuza Gaza ulikuwa utoi fatwa wewe. Gaza watu wameuawa Ramadhani, Gaza wameuawa katika Idul Fitri, shekhe, hakuna maandamano. Ukiona watu wanasherehekea chochote cha maasiyatullah, wewe rudi kwa Allah. Turudi katika dua ambayo mtume wetu ametufundisha, dua ya Daud. Semeni pamoja: Allahumma inna nas'aluka hubbak wa hubba man yuhibbuk wal amal alladhi yuballighuni hubbak. Allahumma ij'al hubbaka ahabba ilayya min nafsi wa ahli wa min al-ma'i al-barid. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Dha al-Jalali wal Ikram, ya Rahman ya Rahim, ya Rabbal Alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma inna nushhiduka innana nuhibbu nabiyyuka Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ya Allah, tushuhudia kwa sisi twampenda mtume wako Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na tukuomba Allah, tukuomba Allah utakapotufufua tufufue na mtume wetu, tuwe majirani na Rasulullah, tuwe na majirani na masahaba za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuwe majirani wa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, tuwe majirani na Umar al-Faruq radhiyallahu anhu, tuwe majirani sisi na Uthman ibn Affan Nurain radhiyallahu anhu, tuwe majirani ya Allah na Ali ibn Abi Talib karrama Allahu wajhahu. Sisi hatubagui sahaba yoyote. Sisi ummati Muhammad hatumbagui sahaba yoyote. Ya Allah, mtume wako sallallahu alayhi wasallam ametuambia kuwa mabwana wa shababu watakuwa ni wajukuu wa Mtume Muhammad al-Hasan wal Hussein. Twakuomba uwajalie mashababu wetu wawe wakiwaigiza wajukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Al-Hasan wal Hussein radhiyallahu anhum. Jalia kiigizo cha mama zetu, wake zetu, banati zetu, wawe ukimuigiza Fatimatu Zahra. Qulu amin. Fatimatu Zahra binti yake, binti wa Mtume, wawe ukiwaigiza kina Aisha radhiyallahu anha, wake za mitume. Allahumma hdina fi man hadait, وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين، اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك برسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وأرحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة. اللهم إنا نستجيرك من النار يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم كما ربيتنا فرب لنا أولادنا وبناتنا على تقواك، لا تجعل بيننا شقيا ولا محروما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، أرنا الباطل، اللهم أرنا الباطل، اللهم أرنا الباطل وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.